Habari za muda huu, kwa majina naitwa Lulu Mwakalukwa, ni afisa lishe kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili, kampasi ya Mloganzila. Na leo nitaenda kutoa elimu fupi kuhusiana na vitamin D. Tutaenda kuona vyanzo vya vitamin D, lakini pia tutaona athari au madhara yanayotokana na ukosefu au upungufu wa vitamin D katika mwili. Vitamin D ni kirutubisho muhimu katika mwili ambayo kazi yake kubwa inasaidia katika ufyonzaji wa madini ya calcium ambayo yana umuhimu katika kuimarisha afya ya mifupa, meno, misuli. Lakini pia vitamin D inasaidia katika kuimarisha kinga ya mwili, lakini na faida nyingine nyingi. Vyanzo vya vitamin D. Tunaweza tukapata vitamin D kutoka kwenye vyakula, na vyakula hivi ni kama samaki. Na samaki tunaweza tukapata vitamin D kutoka kwenye samaki kama sangara, sato au dagaa. Lakini pia tunaweza tukapata vitamin D kutoka kwenye mayai, hasa hasa kiini cha njano cha mayai. Lakini pia tunaweza tukapata vitamin D kutoka kwenye maini ya wanyama, mfano ng'ombe. Vitamin D pia inaweza ikapatikana katika vyakula ambavyo vimeimarishwa au vimeongezewa vitamin D katika uchakataji wake. Mfano, kuna nafaka ambazo katika uchakataji wake zimeongezewa vitamin D. Lakini pia tunaweza tukapata vitamin D kutoka kwenye virutubisho ama supplements ambazo watu kwa ushauri wa daktari au wataalamu wa lishe wanaweza wakapewa hivi virutubisho kulingana na uhitaji wao. Vile vile chanzo kikubwa kingine cha vitamin D ni kutoka kwenye mwanga wa jua. Na mwili una uwezo wa kutengeneza vitamin D kwa msaada wa mwanga wa jua. Yaani zile miale au UVB radiations zinazotoka kwenye jua zinapogusa ngozi zinaochochea mchakato wa kibiolojia wa kubadilisha molekuli za mafuta zilizopo kwenye ngozi kuwa vitamin D. Na tunashauri mtu kupata mwanga wa jua kwa muda usiopungua dakika 15 hadi 30 ya jua la asubuhi au la jioni. Lakini kadri mtu anavyozidi kukaa kwenye jua muda mrefu ndipo anavyozalisha vitamin D kwa wingi zaidi. Baada ya kuona vyanzo vya vitamin D na kuona umuhimu wake katika mwili, sasa tuende tukaangalie madhara au athari zinazotokana na upungufu wa vitamin D katika mwili. Kama nilivyoeleza hapo awali, athari zinazotokana na ukosefu au upungufu wa vitamin D katika mwili ni pamoja na kuwa na mifupa dhaifu. Vitamin D inasaidia katika ufyonzaji wa calcium ndani ya mwili. Madini ya calcium yanasaidia katika afya ya mifupa, meno na misuli. Hivyo basi mtu anavyokuwa ana ukosefu wa vitamin D inamaanisha calcium itashindwa kufyonzwa katika mwili, hivyo kupelekea kupata athari za kuwa na mifupa dhaifu, ambayo changamoto kwa watoto inaonekana watoto wanakuwa na matege au kwa kitaalamu tunaita rickets, lakini kwa watu wazima wanakuwa na mifupa iliyo dhaifu, wanapungua wingi wa mifupa, lakini mifupa pia inakuwa inavunjika kwa urahisi. Athari nyingine ya kukosa au ukosefu wa vitamin D ni kuwa na kushuka kwa kinga ya mwili. Vitamin D inahusishwa pia katika mfumo wa kinga mwili. Hivyo mtu atakavyokuwa anakosa vitamin D itamweka katika hatari ya kupata maambukizi, lakini pia kushindwa kupona pale anapokuwa anapata maambukizi. Makundi ya watu ambao wako kwenye hatari zaidi ya kuwa na upungufu wa vitamin D katika mwili ni pamoja na watu ambao wanakaa katika maeneo ambayo wanapata mwanga mdogo wa jua, lakini pia watu ambao wanafanya shughuli chache za nje, yani shughuli zao nyingi zinawafanya au zinawapasa kuwa ndani muda mrefu.
Lakini pia kundi jingine la watu ni ambao wana magonjwa sugu, mfano magonjwa ya figo au ini ambayo inaathiri ufyonzaji wa vitamin D au virutubisho vingine. Lakini pia wamama wajawazito au wamama wanaonyonyesha wakiwa wanakaa ndani muda mrefu pia wanaweza wakapata upungufu wa vitamin D. Lakini kundi jingine ambalo liko katika hatari pia ni kundi la wazee au watu wenye umri mkubwa. Tunashauri watu wapate muda wa kukaa kwenye jua ili kuweza kupata au kusaidia mwili kutengeneza vitamin D. Kwa mfano watoto wasikae ndani au wasifungiwe ndani muda mrefu, waweze kupata muda wa kucheza juani au wa kukaa kwenye mwanga wa jua ili waweze kupata hivi vitamin D. Kwa maelezo zaidi na ushauri, unaweza kutembelea hospitali yetu ya taifa Muhimbili, Mloganzila na kufika katika kitengo cha lishe ambapo kliniki ya lishe ipo kila siku ya wiki kuanzia Jumatatu hadi Jumapili na muda ni saa 1 asubuhi hadi saa 11 jioni.